Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na kama bado hujasubscribe, basi bonyeza maandishi mekundu chini ya video hii na hakikisha umebonyeza kengele. Na hakikisha umebonyeza kengele ili uweze kupata ujumbe mfupi kila wakati tunapoweka video mpya uweze kuipata kwa wakati. Mshambuliaji wa timu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans, Heritier Makambo, ambaye ni mchezaji bora wa mwezi Novemba na mwezi Disemba, ametoweka katika klabu yake hiyo bila ya uongozi wa Dar es Salaam Young Africans kuwa na taarifa ya aina yoyote, na chanzo cha yote bado hakijaweza kufahamika. Kwa mujibu wa mtandao wa Double Ten, taarifa zimeeleza kuwa Makambo ametoweka na mabegi yake yote katika hoteli aliyokuwa akiishi bila taarifa rasmi, huku simu yake ikiwa haipatikani hewani. Ikumbuke tu kuwa Heritier Makambo ambaye ni mchezaji bora wa mwezi Novemba na mwezi Disemba ndiye kinara wa ufungaji wa magoli hadi sasa katika Ligi Kuu Tanzania Bara. Huku timu yake ya Dar es Salaam Young Africans ikiendelea kumtegemea katika ufungaji wa magoli, kwani yeye ndiye kinara wa ufungaji wa magoli katika Ligi Kuu Tanzania Bara. Na hata hivyo tarehe 15 Dar es Salaam Young Africans huenda ikamkosa kwa sababu itakuwa ikishuka dimbani kupambana na timu ya Mwadui FC kutoka mkoani Shinyanga. Na tayari viingilio katika mchezo huo vimekwisha kutajwa kuwa ni shilingi 5,000, shilingi 10,000 na shilingi 15,000 katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Hadi sasa Dar es Salaam Young Africans haijaweza kupoteza mchezo wowote na Heritier Makambo akiwa amechangia pakubwa sana kufunga magoli muhimu kwa ajili ya kuipa pointi tatu muhimu timu yake hiyo ya Dar es Salaam Young Africans. Dar es Salaam Young Africans ipo kileleni ikiwa na pointi 50 ikifuatiwa na Azam FC ikiwa na pointi 40, Simba ikishika nafasi ya tatu ikiwa na pointi 33, KMC ikiwa inashika nafasi ya nne ikiwa na pointi 31, Lipuli ikishika nafasi ya tano ikiwa na pointi 30, Mbao FC ikishika nafasi ya sita ikiwa na pointi 30, Mtibwa Sugar ikiwa nafasi ya saba ikiwa na pointi 26 na nafasi ya nane wapo Coastal Union ikiwa na pointi 25. Nafasi ya tisa hapo Kagera Sugar wakiwa na pointi 25 na nafasi ya 10 wapo Mwadui FC ambao watapambana na Dar es Salaam Young Africans hapo tarehe 15 mwezi wa kwanza 2019 ikiwa na pointi 24, na nafasi ya 11 inashikwa na Singida United ikiwa na pointi 24, na nafasi ya 12 wapo Alliance FC ya jijini Mwanza ikiwa na pointi zake 24, lakini tofauti ya timu zote zenye pointi 24 ni magoli ya kufunga na kufungwa. Mbeya City inashika nafasi ya 13 ikiwa na pointi 23, Ruvu Shooting nafasi ya 14 ikiwa na pointi 23 na yenyewe tofauti na Mbeya City ikiwa ni magoli ya kufunga na kufungwa, na nafasi ya 15 na 16 wapo JKT Tanzania na Stand United nafasi ya 16 wote wakiwa wamefungana pointi zikiwa ni 22, lakini tofauti ikiwa ni magoli ya kufunga na kufungwa. Ndanda FC ikishika nafasi ya 17 ikiwa na pointi 19 na Biashara United ikishika nafasi ya 18 ikiwa na pointi 17. African Lyon iko nafasi ya 19 ikiwa na pointi zake 16, Tanzania Prisons ikiwa na buruza mkia ikiwa na pointi 15 tu. Huo ndio msimamo wa ligi wa Tanzania Bara ambapo Heritier Makambo ameweza kuchangia pakubwa kuiweka Dar es Salaam Young Africans kileleni mwa msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Lakini ndio hivyo kuwa sasa anadaiwa kuwa ametoweka na mabegi yake na chanzo halisi, chanzo mahususi hakijaweza kufahamika kuwa nini kilichomsababisha paka akaamua kuondoka na mabegi yake jumla na simu yake ikawa haipatikani. Basi kwa habari mbalimbali za michezo, burudani, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu. Asante.